Ni kanuni ya maisha. Unapokuwa na kuwa mkubwa kwenye kila jambo, ama kwenye siasa, ama kwenye uchumi, ama kwenye familia, kwenye jambo lolote, utatengeneza maadui wengi sana na marafiki wengi sana. Hiyo ni kanuni ya maisha. Kama huna adui, jiulize sana kama uko upande wa Mungu au la. Kama huna adui, jiulize sana. As you grow up in whatever you grow, the more the friends you have, the more the enemies you also have. Maadui wakiwa wengi, marafiki pia wanakuwa wengi. Mungu amekuandalia watu wa kukufariji pia. Usifikiri wote wanakung'ong'a wale, hapana. Wa kukufariji nao wapo. Anapokuja wa kukufariji, ambatana naye. Using'ang'ane na mtu asiyekupenda, achana naye. Umenisikia nilichosema? Hakuna mapenzi ya kubembeleza. Using'ang'ane na asiyekupenda, wachana naye. Mtu asiyependa hakuna utakalofanya ili akupende zaidi. Hata kama ukimnunulia kiwanja, ukamjengea nyumba ghorofa mbili kwenye sayari ya Jupiter, ukawa unampeleka kila mwezi kule likizo, kama hakupendi haitasaidia. Hata kama ungenunua kiwanja kwenye sayari ya Mars, ukawa unampeleka kutembelea kila mwezi na ukamjengea ghorofa na hoteli, hata kupenda. Wewe ng'ang'ana na wanaokupenda, ungana na wanaokupenda, fungana na wanaokupenda. Ukimwona mtu anakwenda pembeni, weka pembeni, wewe songa mbele. Maisha yametengenezwa namna hiyo. Mungu na Lusifa walikuwa wanapendana sana. Ukafika wakati Lusifa akaleta longolongo, Mungu akasema kaa pembeni, Mikaeli endelea na kazi. Ufalme wa Mungu haujapungukiwa na chochote. Wapo wasiokupenda, wapo wanaokuzomea, wapo wanaokuaibisha, wapo wanaotaka ufe, lakini mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hemani mwako. Hey, hey, hey.